Julai 25, 2022. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni another exclusive interview na leo nimekuja kivingine kabisa, nipo na nabii lakini pia ni mchungaji anaitwa Peter Joachim Kimanzi. Sasa yeye atatujitambulisha zaidi vile ambavyo yeye ana huenda saa ingine mimi nitakuwa nimekosea pia zaidi, lakini kikubwa zaidi kuna surprise, vitu vingi ambavyo ameweza pia kuvifanya. Nikasema leo niweze kumtafuta niweze pia kuzungumza naye. Mchungaji, habari?
Salama, habari ya kazi?
Asante, nimefurahi kwanza kukuona.
Asante, mimi pia.
Kuna vitu vingi ambavyo nimekuwa nikijiuliza.
Ndio.
Ni mchungaji, lakini moja ya saini ambazo unatambulishwa zaidi kwamba we ni mtume lakini pia ni nabii. Kwa nini unatambulishwa hivi?
Okay, kwanza niseme labda kuthibitisha uhalisia wa jina langu, naitwa Mtume na Nabii Dr. wa Theology Joachim Peter Kimanza, ambaye ni askofu mkuu pia wa kanisa la Jesus Power Miracle Church ambalo sasa okay, utume ni huduma.
Kwa nini mtume? Kwa nini mtume? Mimi nataka nifahamu hapa. Kwa nini mtume au kwa nini nabii hivi?
Utume ni aina ya wito ambao tumeitiwa. Mtu yoyote anayepewa jukumu kwenda kulifanya, huyo ni mtume, manake ametumwa. Kibibilia sisi tuna huduma tano, na huduma ya kwanza ni mtume, huduma ya pili ni nabii, huduma ya tatu ni mchungaji, huduma ya nne ni mwalimu, na huduma ya tano ni mwinjilisti. Na hizi calling zote, aina zote za treatment zina sekta zake. Kwa hiyo ukikuta kwamba ekoni yako inagonga mahali fulani, basi ujue ndio department ambayo umeitiwa. Kwa mfano utume ni jinsi ambavyo unaweza ukaenda eneo ukafungua kazi, huduma, watu wakaamini wakakaa pale, ukaacha umeweka mchungaji anaendelea, unakwenda sehemu nyingine. Mimi nilianza revival za aina hiyo muda mrefu sana, lakini isitoshe baba yangu ambaye ni wa kiroho, yeye amekuwa pia ni mmoja wa mitume katika taifa hili. Sasa ninachoamini nyoka hazai mjusi. Nyoka anazaa nyoka.
Niambie, umeniambia kwenye upande wa mitume na upande wa nabii.
Yeah. Yeah. Upande wa nabii ni mwonaji. Nabii ni mwonaji, yani mtu ambaye anapewa macho ya ziada kuona vitu vilivyofichika na Mungu. Ya kwamba Mungu anaweza akakufunulia mambo ya mtu ambayo hayajatokea wala kuonyesha dalili. Na unabii uko hivyo, sio ubashiri, sio ulamli. Unabii ni kufunua siri za Mungu chini ya wanadamu. Ya, kwa hiyo nimekuwa pia na operate eneo hilo vizuri sana.
Nani alikuambia au ilikuwaje mpaka ukafikia hatua sasa ya kuwa nabii au ya kuwa mtume?
Ni swali zuri na nashukuru, sijawahi ulizwa na mwandishi wa aina yoyote au mtangazaji wa aina yoyote. Mwaka 2014 nilianza huduma hapa Dar es Salaam na baada ya kuhamia kutoka Mwanza mkoani. Lakini nikiwa hapa nilikwenda redio moja kama mtume, sikuwa nabii, yani sikuwa najiita nabii wala sikuwahi kutamani hivyo. Wakati nilipoanza kuhubiri kile kipindi cha redio ilikuwa ni saa 3 za usiku. Mungu akaanza kunichukua katika roho, akanionyesha familia za watu walioko majumbani. Nikaanza kutaja, kuna baba mmoja umevaa singlendi, singlendi na namba fulani, uko eneo fulani, kesi yako kubwa ni tatizo fulani, una tezi dume na kuhitaji siku ya kesho uje, Mungu akusaidia na kuponya papo kwa papo. Nikaenda nikasafirishwa kwa engo kama hizo. Kuna mtu mmoja umefukuzwa kazi, ni mwalimu, wewe hapa ulipo sahi, nikiwa redioni nimeonyeshwa ukiwa tayari sahi umevaa miwani ya kusomea, umeshika kitu fulani.
Kwa redioni hapo.
Nikasafiri tena nikaenda kwa watu kama 7 8 mpaka 10, na kesho yake wale watu wote walikuja wamevaa hivyo, wakasema huyu ni nabii. Kwa hiyo wakawa wakielekezana kushuhudia, twende Kimara Temboni, kuna nabii ameeleza mambo yangu, twende eneo fulani, kuna nabii ameeleza mambo yangu, twende. Kwa hiyo ikaendelea ile zaidi
Kwa maana kwamba wakati uko redioni unazungumza hayo na wao walipata fursa kuyasikia.
ya kuyasikia, yes. Na hiyo ndio ikasababisha sasa Dar es Salaam mimi niitwe nabii. Kuitwa kuwa nabii nimeitwa na watu, sio mimi. Yeah, mimi nilikuwa na huduma yangu ile ya apostle, yani mtume. Alafu baadaye ndo watu wakaanza kuniita nabii. Lakini pia walivyoendelea kuja na wageni wengine ambao hawakunisikiliza kabisa redioni, walikuwa wakianza kueleza matatizo, kabla hawajaanza kueleza matatizo yao, na waeleza vitu ambavyo Mungu ananifunulia. Na hiyo huduma ndio ikashika sana Sasa utume ni utume tayari kwa ajili ya kazi inayoendelea, lakini unabii ikawa ni jicho la Mungu linalofunua matatizo ya watu. Yeah.
Mchungaji, mimi nataka nifahamu. Nimeona pia kanisa pale unajenga.
Ndio.
Kanisa linaonekana lina thamani kubwa sana.
Ndio.
Unaona?
Yeah.
Na tumefahamu, tumeshuhudia makanisa mengi ambayo yanajengwa na ufadhili pia.
Ndio.
Nataka nifahamu kwako ni nani ambaye anakusaidia au nyuma yako iko nani ambaye anakwenda kukusaidia kuhakikisha hilo kanisa linajengwa, au pia na wewe ulipata wapi wazo la kusema kwamba sasa nataka nijenge kanisa, lakini na kujenga kanisa, kanisa langu litakuwa la namna hii?
Kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili ya picha aliyoiweka ndani yangu. Unajua maono huwa yanashuka kwa mtu alafu yanaenda kwa maelfu ya watu. Mungu alinipa maono. Kwanza alinizuia kabisa habari ya kupanga eneo nikaanza kuhubiri injili kama ukumbi fulani. Mungu alinikatalia. Nilikuwa najaribu kuona pia watu wanavyoenda kukodi ukumbi kuanzisha ibada. Alafu baada ya siku 3, 4, wiki, mwezi, mwaka, watu wakiongezeka, mwenye nyumba anapandisha kodi. Mtu akishindwa uwezo wa kulipa ile kodi, yeye na Mungu wake anayesema Mungu ameniita, wanaondolewa ukumbini, wamepandishiwa kodi. Yaani Mungu aliumba mbingu na ardhi na yule aliyemuita, wote wanafukuzwa eneo la tukio. Ni fedhea ya ajabu sana. Mimi nikachukia hiyo kitu, nilikuwa nasikia hasira ndani ya moyo wangu. Nikasema sitapanga mahali popote, nitatafuta location nzuri. Huyu Mungu aliyeniita lazima anipe eneo, kwa sababu dunia ardhi ni ya kwake, na maandiko yako wazi, anasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi nimewapa wanadamu. Kitabu cha Zaburi ya 119 na mstari wake wa 15 anasema mbingu ni mbingu za Bwana, nchi amewapa wanadamu. Kwa hiyo nikabeba hiyo. Na kuna andiko jingine la Mhubiri sura ya 10 mstari wa 15 anasema kazi yao wapumbavu humchosha kila mtu na wajinga hawajui kuendea mji. Kwa hiyo mimi nikajaribu kuepuka hivyo vitu ambavyo vinafanya mtu uende ukahubiri injili mahali ambapo hapana namna, umekodi, umeazima eneo. Kwa hiyo nikaamua kutafuta eneo na Mungu akanipa eneo. Mmeona site ilivyo kubwa, zaidi ya eka 2 na point. Sasa ndo nikapata kwamba namjengea Mungu nyumba ya kudumu. Sina mzungu mfadhili, sina missionary yoyote. Mimi missionary wangu ni huyu kondoo anayekuja anahangaika hata nauli ya 500 kutoka Mbagala, kutoka kwa Mtogole, Binyaa, wapi wapi, anayekuja hana uwezo, anataka aponywe. Nawekeza hapo maombi yangu. Huyu akiinuka atafanya mambo makubwa sana. Na nimekuwa, Mungu amenipa neema ya kufundisha mambo ya income financial, kuimiliki fedha kabla ya kuiona. Hiyo Mungu alinipatia, imenipa kiki sana hapa nchini. Nimekuwa nawatoa watu from beginning kabisa, underground, mtu hana uwezo wowote wala mtaji. Wengi wamezoea kukimbia, kukopa, kwenda sakosi, sijui vikoba, finka, vikwadu, sijui vitu gani na nini. Mimi kiroho ninamjenga mtu, anaanza kuona vision ya kumiliki fedha kabla hajaiona, na Mungu anatimiza maono hayo. Yeah.
Kwa maana kwamba kama huna wafadhili ambao wanakusaidia, it means unategemea sadaka za waumini wako.
Namshukuru Mungu, kabla sijaitwa mimi nilikuwa ni mfanyabiashara wa madini. Kwanza nilikuwa ni mwana sports wa michezo ya kickboxing na nikawa champion wa East and Central Africa. Miaka ile 2003 ndo niliacha. Nilipoacha nikaitwa na Mungu. Lakini wakati huo nilikuwa nachimba madini. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Mwanza, wilaya ya Geita. Kwa hiyo nimekulia nafanya biashara umachinga wa madini. Sijawahi acha, naendelea hata kama hivi nahubiri Injili, lakini nina timu iko kule inafanya kazi. Kwa hiyo nimekuwa nabarikiwa. Unajua, kwa watu wengi huwa wanaweza kufikiri kwamba mtu akiwa mchungaji anapata pesa kwenye sadaka. Huwezi kusanya 500 500 za watu wenye shida na dhiki mbalimbali ukanunua hata bodaboda. Ni kazi ngumu sana. Lakini Mungu ana njia zake za kuwabariki watumishi wake wa kweli ambao wameitwa kumtumikia katika roho na kweli. Ziko njia, Mungu anafungua milango. Na pia kama hivi ambavyo mimi najishughulisha na biashara, ndio maana unaona leo naweza kugawa gari bila mawazo, bila kutegemea sadaka. Ninagawia mtu gari ya milioni 45. Nimegawa gari kwenye ibada, sio kwa sababu yule mtu labda pengine nataka akanifanyie promo eneo fulani. Hapana, mimi nimegawa gari kwa sababu nimeguswa kwamba mtu huyu kulingana na vile anavyojitoa kwenye kazi ya Mungu na yuko pale madhabahuni, mimi nambariki huyu huyu muumini wangu gari. Yeah.
Niambie kwenye upande wa kanisa la kwako wewe.
Ndio.
Siku hizi waumini wengi sana huwa wanalalamika, wengine wanasema makanisa mengi yamefunguliwa, lakini makanisa ambayo yapo kwa ajili ya kuwachangisha watu. Mtu anaenda kanisani lakini kuna kima maalum cha kuweza kuchanga pale. Na hauwezi kutoka kanisani bila kuchanga. Natamani kujua kanisa lako wewe ni kanisa la aina gani zaidi?
Kwanza mimi
Unazungumziaje pia watu ambao wanafanya vitendo kama hivi?
Hapa naomba unifafanulie. Kuna kuchanga kwa maana ya michango, alafu kuna utoaji wa sadaka.
Utoaji huu wa sadaka ambao tunafahamu wengine wanazungumzia kwamba sadaka haina kiwango chochote ambacho chojaliwa, lakini kuna wengine kwenye sadaka wameshaweka kima maalum, lazima utoe hapa kiasi hiki, na wengine wanalalamika, wengine wanakuambia mimi siendi kanisani, nitafanya ibada hata kwa kuangalia TV.
Aisee, ile ni makosa sana. Yaani mtu yoyote kama ameitwa na Mungu hawezi kuweka kiwango kwa muumini, kwa sababu muumini anatoa kadri ya uwezo alionao. Ndio maana unaona Mungu, unajua mfanyabiashara wa kwanza duniani ni Mungu. Yeye anategemea faida kwa mtu ambaye kaumba roho yake. Kwa mfano zaka, tunapowafundisha watu utoaji wa zaka, akipata milioni, asilimia yake 10 ndio inakwenda kwa Mungu. Hiyo ni zaka, sio sadaka. Lakini sadaka ni hiari. Mtu anaweza akaja ibadani kulingana na imani yake akaamua kutoa au asitoe, na akawa shwari kuu kabisa. Lakini kama kuna mtu atasema kila anayeingia lazima atoe kuanzia 5,000, 10,000, ile ni kufuru. Ile ni kufuru mbaya sana. Kwanza sidhani kama kanisa la hivyo linaweza likadumu miaka 10, kwa sababu Mungu ana muda pia wa kumuonya mtu na kumtazama, lakini muda mwingine ni fedhea. Yeah.
Nimeangalia ramani ya kanisa lile ambao unaojenga pale, linaonekana lina gharama kubwa pia sana.
Yeah.
Natamani kujua umepanga lile kanisa liweze kuisha kwa muda gani, lakini pia mbali na kuweza kuisha kwa muda gani, lina gharimu kiasi gani lile kanisa?
Lile kanisa ni bilioni 11.6. Bilioni 11.6, japo tulijaribu kufanya katika dola, lakini kwa T shillings ni bilioni 11.6. Kwa imani, Biblia inasema katika kitabu kile cha Methali sura ya 3 mstari wa 16, anasema ana wingi wa siku mkono wake wa kuume, utajiri na heshima ni mkono wa kushoto. Lakini Isaya 45 mstari ule wa 3 anasema nitawafunulia hazina za gizani zilizofichwa mahali pasiri. Lakini Methali sura ya 21 mstari wa 5 anasema mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu. Sasa naamini mimi kwenye mawazo yangu utajiri uko pale ndani. Mungu atafunua hazina za gizani, alafu lile jengo litakwenda kwa wakati. Nimekadiria maximum kwa uhakika kabisa ndani ya miaka 7-8 majengo yote pale yatakuwa yamekamilika kwa bilioni 11.6. Yeah.
Ni kanisa lina utofauti na makanisa mengine?
Kwa mfumo tunaweza tukafanana, lakini mimi nilitambulisha kama kanisa la kiroho linalotumika kwa mafuta ya kitume na kinabii. Yeah.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.